Nataka nijue kwamba wewe una level gani ya elimu?
Mimi nimeishia la saba.
Darasa saba?
Yeah. I swear to God. Honestly speaking. Mimi I'm fresh from standard 7.
Au ulikuwa mtukutu au kuna
Na huna mpango wa kuendelea?
Actually ile kipindi ambacho mimi wazazi wangu walikuwa hawana uwezo na hawakuwa na mawazo ya kufikiria eti mimi nitakuja niwe sijui doctor, engineer Asumani.
Kwa nini hawakuliona hilo wazazi?
Kwa sababu babangu na mamangu wao walichokuwa wanakifikiria huyu awe fundi gereji
Ehe.
au aende VETA, which is no maisha ya ukweli yalipo.
Eh.
Oh yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa nilipelekwa gereji nika vizito nikaviona, nikapeleka nikawa fundi seremala, nikashindwa, nikawa nauza masanduku ya nyanya na yapiga natengeneza masanduku ya nyanya, nishakuwa conductor, nimeshawahi
Eh. Wewe. Dar es Salaam sasa au ni Moshi?
Eh bwana eh.
Moshi huko, nimeshawahi kuwa natengeneza barabara na kampuni ya Konoike ile kubwa ile.
Ehe. Ni anaipata ile kampuni.
Eh, eh.
Yes.
Nishawahi kuwa part of
Kwa kumbe na wewe ulikuwa hapo miongoni mwa wale vijana wametengeneza tengeneza zile barabara, pengine ile ya Ngorongoro pale Karatu nini.
Kuna mkono wako pale Asumani.
nami nilikuwepo. Nimeshawahi kuwa navua samaki, yani kama mchuuzi wa samaki.
Mhm.
Yani actually nimepambania kombe mpaka kufika hapa.
Good.
Sasa ilikuwaje ukajikuta upo kwenye DJ katika huko kote ulikopita?
Nilikuwa napenda muziki before.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hapa namdanganyaga ni DJ.
Ehe. Ah, huyo rafiki wewe unamdanganya rafiki yako kwamba wewe ni DJ.
Namdanganya. Siku moja akaniachia kazini kwake. Akaniambia, "Wewe Ali, naomba nishikie hapa." Lakini sasa mimi nilikuwa na idea tu ya kupandisha nyimbo na kushusha.
Hayo
Kama wewe
Mm.
maembe.
ukipewa ile mashine maembe tu.
Eh, eh, eh.
He.
Lakini sasa mimi zile nyimbo nilizokuwa nazipiga kwa sababu mimi sikuwa nacheza muziki, kwa hiyo na ngoma nyingi kali.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga zile ngoma zangu, sipigi zile mangoma ambayo alikuwa amezoea mzee.
Ae.
Eh, eh.
Hilo ndo likawa tobo langu kwa mimi.
I see.
We.
Na mimi hapa sijai kufundishwa mwaka 2004, 2005.
Mwaka gani huo? Oh, good.
Mhm.
Eh.
Sijai kufundishwa mimi ku DJ.
Kweli.
Na hapana.
Lakini ndo ulianza katika mazingira hayo.
Na ndio maana nimefungua chuo cha DJ kwa sababu nilipata ugumu sana mimi wakati naanza.
Mm.
Mm.
Nikaona naweza nikafanya hichi kitu kama biashara, lakini nikasaidia na hii new generation kuacha legacy fulani.
Yeah, inayokuja.
Lazima ujue tuko na muda utapita, lazima wewe utakuwa haupo.
Mhm.
Ukiweza kutengeneza wale vijana kwa kwenye mainstream kwa namna moja ama nyingine, kuna nani utapata.
Yeah.